Ya ndugu msikilizaji, nimefanikiwa kukutana na jamaa hapa, ni wataalamu kweli kweli wa kutengeneza mizinga. Nafikiri ni vizuri zaidi tungesikia maelezo yao, tukajua labda faida nini, faida ya kufuga nyuki, faida hii mizinga, na nyuki wanaingia kwa muda gani, na unaweza ukalina asali kwa muda gani. Karibu tuwasikilize. Vipi mzee?
Ni kwamba sisi tunatengeneza mizinga hii kwa kutaka tupate asali kwa ajili ya biashara.
Ndio. Ya.
Na hii mizinga sisi ni watu tunatengeneza, hatuna kikundi, ni watu binafsi. Tunatengeneza, tunatungika mizinga na pia anayehitaji tunamuuzia, na kila mzinga huwa tunauza 30,000.
Mzinga mmoja.
Lakini ukiununua kwa 30,000 hujapata hasara, kwa sababu asali sasa hivi iko juu.
Ndio.
Mzinga mmoja unaweza ukabahatika ukapata hata ndoo moja iliyojaa na zaidi.
Labda naomba nikuulize, mzinga mmoja wa nyuki ukipata labda hiyo ndoo moja ya asali, unaweza labda ukaiuza kama shilingi ngapi?
Naam. Kwa sasa hivi tunaiuza ndoo moja 95,000, lakini imeshuka kidogo, tulikuwa tunaiuza 105,000, na inakuwa imevurugwa haijachujwa. Kwa hiyo iliyochujwa tunaiuza 150,000.
150,000 mzinga mmoja.
Mzinga, ndoo moja ya asali.
Ah, ndoo moja. Na unachukua muda gani labda ukiweka mzinga kama hivi halafu kautungika kwenye mti na nyuki wakaingia, labda unachukua muda gani kwenda kulina asali?
Ni miezi 4 tu tayari asali inakuwemo.
Baada ya miezi 4.
Baada ya miezi 4 unakwenda kune, tunaona kama hivi tunatungika.
Ndio.
Huu ni mwezi wa 6. Ina maana nyuki wakiingia mwezi huu wa 6, mwezi wa 10 tunalina.
Mwezi wa 10. I say, kijana, habari yako bana?
Salama.
Habari ya kazi?
Sawa.